Namuuliza Allah, Adamu alikuwa peponi au duniani? Qurani sura 20 aya 21.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sasa hapa anasema Mungu sio Ahmadia, makafiri wakubwa nyie. Na twende.
Basi wakaula wote wawili,
Wakaula wote wawili hapo Adamu walidanganywa na Ibilisi, wakala katika mti waliokatazwa. Wote wawili wakala. Ehe.
na uchi wao ukadhihirikia,
Ehe. Uchi wao ukadhihirikia, maana yake wakajikuta wako tupu. Aha.
na wakaanza kujibandika majani ya peponi humo.
Kwa hiyo Mungu anasema kwamba baada ya kujikuta wako watupu, wakaanza kujibandika majani ya peponi, na Qur'ani Mtume akasema majani hao akayataja ndani ya hadithi, hadithi zipo. Ehe.
Na Adamu akamkosea Mola wake
Ehe. Adamu akamkosea Mola wake,
na akapotea kidogo njia.
akapotea kidogo njia,
Kisha Mola wake akamchagua na akamkubalia toba yake
akafanyaje? Akamchagua, akamkubalia toba yake, akamuongoa.
na kumwongoa.
Ehe.
Mwenyezi Mungu akasema, ondokeni humu nyote,
Akasema, ondokeni humu nyote. Wapi?
hali ya kuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi,
Hali ya kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi.
vizazi vyenu vitakuwa maadui wenyewe kwa wenyewe, na ukisikieni kutoka kwangu uongofu, basi atakayefuata uongofu wangu huo hatapotea
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Kwa hiyo Mungu anaonyesha ya kwamba Adamu hapa alikuwa peponi na Adamu ni yule yule. Hakuna Adamu sio wa wapi, Adamu wa wapi. Huyo wa kwenu kanisani kwenye maandiko hayupo. Maliza.
wala hatataabika.
Maliza.
Na atakayejiepusha na mawaidha yangu.
Inatosha. Atakayejiepusha na mawaidha, Mungu atamfufua kipofu. Kwa mujibu wa aya za Qurani, Adamu ni mmoja na alikuwa peponi. Alipotolewa peponi akaletwa duniani. Qurani sura ya 2 aya 36 anzia 35. Hamna hoja nyingi. Naam, fanya haraka msomaji.
2:35 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam, endelea.
Na tulisema baada ya hapo kumwambia Nabii Adamu, ewe Adamu, kaa wewe na mkeo katika bustani hii peponi,
Ya kwamba ehe, kaa wewe na mkeo katika bustani hii peponi. Ehe,
na kuleni humo mali za popote mpendapo, lakini msikaribie mti huo tu.
kuleni humo. Endelea. Nenda 36 sasa. Ehe, maliza 36.
Lakini Shetani yule ibilisi adui yao aliwatelezesha wote wawili, wakataalifu amri ile, wakala katika mti huo waliokatazwa, na akawatoa katika ile hali waliokuwa nayo.
Shetani akafanyaje? Aha, maliza. Ndio, maliza. Aha, wakatolewa katika hali waliokuwa nayo pale peponi. Aha, akaambiwa sasa amri inakuja.
Tukawaambia, nendeni hali ya kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, na makazi yenu sasa
Aha, ndio makazi yenu sasa. Ukisikia sasa kuna awali kilichotangulia. Sasa wapi?
katika ardhi.
Ardhi. Waislamu takbir. Kwa hiyo Adamu alikuwa peponi, kwa sababu walimu mmechanganyikiwa, hamna hoja za msingi wala pointi. Adamu ni mmoja, hakuna Adamu sio wa mbinguni na Adamu wa duniani. Adamu ambaye aliumbwa alikuwa peponi na ilikuwa siku ya Ijumaa. Danieli mwenyewe alitoa kitabu cha hadithi, ilikuwa siku ya Ijumaa. Sasa mtatuambia ni wa Danieli wa pili ilikuwa Jumamosi au Jumapili, baadaye ndio mtuambie. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi, kwa mujibu wa Qur'ani, Adamu alikuwa peponi na ilikuwa siku ya Ijumaa, tena asubuhi. Waislamu takbir. Qur'ani ni moja, tafsiri ziko nyingi, na hao Ahmadia ni makafiri kama wapo na
Haya, hujapewa kwanza, tulia.